Waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi amemtaka Rais wa Marekani Donald Trump kufikiria upya uamuzi wake wa kulifunga shirika la misaada ya kimataifa la Marekani USAID, huku akisema kwamba maelfu ya watu watapoteza ajira. Katika kaunti ya Baringo, wafanyakazi 51 waliokuwa wakifanya kazi katika hospitali ya kaunti ya Baringo chini ya orodha ya malipo ya USAID wamekatishwa kazi. Wakati huo huo, askofu mkuu wa kanisa la Anglikana ACK Jackson Ole Sapit anasema hata ya Marekani inafaa, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi, shirika hilo limetangaza kwamba wafanyakazi wake wote duniani kote wataanza likizo kuanzia Ijumaa.
Kenya inatarajiwa kuwa mojawapo ya nchi zilizoathirika zaidi na msimamo wa Rais Donald Trump iwapo atasambaratisha shirika la USAID. Kwa miongo kadhaa, miradi inayofadhiliwa na USAID imekuwa na jukumu muhimu katika kuendeleza afya, elimu, kilimo na utulivu wa kiuchumi nchini Kenya. Na sasa Musalia Mudavadi amemtaka Rais Donald Trump kubadili fikra zake kuhusu USAID.
One of the first things we want to do as Kenya is to appeal to the United States that do not, this is one of the areas where there should be waiver so that the humanitarian aspect of support to the needy is not curtailed. Otherwise, we'll start having more deaths as a consequence of that.
Katika kaunti ya Baringo, wafanyikazi waliokuwa wameajiriwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo chini ya orodha ya malipo ya USAID wamesimamishwa kazi.
Because 51 of our staff were on the payroll of USAID to deal with the people living with HIV and AIDS and other syndemic diseases. Now, what are we going to do? They are giving us 2.4 million shillings every month, 50 million shillings a year. Are we in control? What are we going to do with those fellows?
Wakati huo huo, askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit anasema hatua ya Marekani ya kupunguza ufadhili ni jambo la busara, akisema ni wakati wa viongozi wa Afrika kuamka na kushughulikia ipasavyo masuala muhimu ya watu wa mataifa yao.
Partially, I thank Trump for the disruption. Let us be disrupted so that we think properly and manage our resources properly. Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis, they think deeper. And I hope we can think deeper now.
Matamshi hayo yanakuja huku shirika hilo likiwalikiza wafanyikazi wake wote duniani kuanzia Ijumaa. Katika taarifa, shirika hilo pia limedokeza kuwa raia wote wa Marekani wanaofanya kazi ng'ambo wataanza kurejea nyumbani kuanzia wiki ijayo. Uamuzi huu unakuja wakati uwezekano wa kusitishwa kwa wakala unatishia ajira ya zaidi ya wafanyikazi 35,000 wanaofanya kazi katika programu zinazofadhiliwa na USAID nchini Kenya, huku maelfu zaidi wakiathiriwa kimataifa. Rose Wangoi, NTV.